الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى.
Ndivyo walivyomwabudu Mungu. Sasa tunataka leo tukuonyeshe ili hata kama utakuwa unatembea katika dunia hii, lakini uwe unajua, kwa sababu sisi hatutaki baadaye Mungu aje atulaumu kwamba kwa nini hamkumwambia yule jamaa. Soma Quran 48:29.
48:29 inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Ndiyo, ndiyo, Muhammad, Quran inasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele za makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Na walio pamoja naye, ehe, na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Ngoja, utawaona wakiinama kwa kurukuu. Kaka, unaona hivi nimefanya ndio nini?
Kurukuu,
Lakini kwenye Biblia wanatumia neno karaka, sawa? Nitakuja nitakuonyesha baadaye Musa akafanya karaka, lakini kwenye Qur'ani wanasema ni kurukuu, sawa kaka, eh?
kurukuu
Kurukuu, ehe, na kusujudu pamoja, yani wanafanya hivi, wanaenda mpaka chini, sawa kaka yangu, eh?
na kusujudu pamoja,
Hivi ndivyo ambavyo kwamba watu wanafanya nini? Wanamsujudia Mungu, wanamwabudu Mungu, ni hivi. Ehe,
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
endelea.
Alama zao
Alama zao, si unaona Waislamu huwa wako na alama hapa, eh? Unaona alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, yani athari.
zi katika nyuso zao kwa taathira, yaani athari ya kusujudu.
Si unaona kakaangu, hebu mwangalie vizuri, ako na doti hapo, si ndio? Hii huyu hapa, angalia huyu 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 hapa, unaona eh? Na huyu mwingine, si unaona? Haya, tuendelee.
Huyu hapa babangu hapa.
Baba yetu huyu hapa, mzee wetu, unaona eh? Hizi alama zinatoka kwa sababu ya gani? Ile sugu ya kumsujudia Mungu. Endelea.
Inaendelea kusema huu
Ndiyo huu, sikiliza.
ndio mfano wao katika Taurati,
Taurati, we Taurati alipewa nani? Musa, sawa eh?
na mfano wao
Tunaambiwa subiri, twende kwa kituo mwalimu, nataka aelewe. Tunaambiwa hii mambo ya kusujudu, mfano huu ambao kwa hapo uko katika nini?
Taurati, na mfano wao katika Injili
Taurati. Ehe. Na mfano wao, na mfano wao katika Injili.
umetajwa vivi hivi.
Hivi hivi, unaona eh? Injili alipewa nani? Yesu. Kwa hivyo Muhammadi, Yesu, Musa, hao wote ngoma draw. Yani sisi tunawaamini kwa sababu sheria yao ya kumwabudu Mungu ni hii moja. Kwa hivyo ndio maana mimi nikakwambia Muislamu kama hamwamini Yesu, huyo kichwa yake haiko salama, na kama ni mzima wa akili basi pengine hajasoma, na kama pengine amesoma basi itakuwa ni kiburi. Hayo mambo matatu tunaangalia, tumekuta kwamba Qur'ani inasema hivyo, si ndio? Wacha tuangalie mwalimu, mfano huo kwenye Taurati ulitajwa hiyo kurukuu, karaka. Mwalimu, weka uzi kidogo, tutarudi. Weka uzi, twende katika kitabu cha Kutoka 34:8.
34:8.
34:8 Kutoka. Tumwangalie Musa, si nasema kwenye Injili imezungumzwa hivyo, si ndio kaka, eh?
34 ndio
Haya, wacha tuangalie kwenye Taurati. Haya, tuangalie Taurati ya Musa inasema
34:8 nimefika mwalimu.
ndiyo. Naye
Naye akachonga mbao mbili za mawe.
ehe, Kutoka 34:8 Kutoka.
34 34 8.
34:8.
Kutoka.
Musa akafanya karaka,
Musa, tunaambiwa Musa, kaka angalia, Musa akafanya nini? Karaka, si ndio? Kule kwenye Qur'ani tulisoma tukakuta wanainama kwa kurukuu, si ndio? Kurukuu pamoja, unaona hapa tunaambiwa Musa akafanya karaka, ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Unaona, angalia kichwa akakiinamisha hata nchi, ehe, akasujudu, sawa.
akasujudu. Ndiyo
Hivi ndivyo natakiwa tufanye ibada.
ibada.
Biblia hiyo. Mwalimu, tunaenda kwa nabii mwingine Nehemia.
Niko
Sasa tukiingia msikitini tuna swali vipi ndani ya Biblia?
haya
Yani leo hapa tunaenda taratibu. Yani sisi
8:4 Nehemia. 8:4 Nehemia inasema, naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti.
ndiyo. Naye Ezra kuhani, jamani, mimbari inapatikana hapa, si ni msikitini? Hata leo si ni Ijumaa. Leo khatibu alisimama pale Haya, akaanza kuzungumza, inna alhamdulillah nahmadu, akazungumza mpaka akamaliza. Ehe, endelea.
Waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo,
Yani special kazi yake ni hiyo. Endelea.
kutolea hotuba.
Ehe.
Na karibu naye,
Na karibu naye, kaeni, chuchumaeni, chuchumaeni chini, kaeni hivi Waislamu, eh? Chuchumaeni hivi kidogo. Ehe, na karibu naye,
na karibu naye.
Ehe, Matithia.
Akasimama Matithia.
Simama. Tulia kidogo. Nyinyi vijana wa hapa msije mkamwona huyu mkaanza kumuita Matithia, Matithia, maana sisi tutakuwa tumeenda. Hiyo jina inaishia hapa, sawa? Maana nawajua watoto wakimuona huko barabarani Matithia.
Na hao nyinyi pia sitani.
Na nyinyi pia mwache kuitana, sawa? Hii majina inaishia hapa, sawa eh? Haya, Matithia simama, simama, ehe.
Akasimama Matithia Shema, Anaya, Uria, Hilkia na Maaseya, mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli, Malkia, Hashumu na Hashbadani, Zekaria Meshulamu.
na Shema, Anaya, Uria, Hilkia, na Maaseya, na mkono wake wa kushoto, Pedaya, Mishaeli, Malkia, Hashumu, Ashbadani na Zekaria, na Meshulamu. Simameni nyinyi wawili, mumeongezeka. Msikiti leo umejaa, watu wameongezeka. Takbir.
Allah.
Haya, tunaendelea sasa, kitaeleweka.
Ezra, Ezra, akakifunua kitabu machoni pa watu wote.
Ezra, Ezra Tumaini kidogo. Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu, Subiri.
Maana Maana alikuwa juu ya watu wote.
Na ni kweli Ezra alikuwa juu ya watu wote. Unajua yule anayekimu swala yeye yuko juu ya wale wote, kwa sababu yeye anawaita waje wafanye nini? Waswali, yani kuwajulisha kwamba muda wa kuswali umefika. Yani ile Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salatu, qad qamat salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Watu wote wakafanya nini?
Wakasimama.
Na hapo
Na hapo alipokifungua watu wote Walisimama.
walisimama. Ndio maana hao wakafanya nini?
Wakasimama.
Nenda angalia, mimi nakupa siri, wewe nyapa nyapa uende msikitini, usiongee na mtu, wewe chungulia pale ndani. Hakuna mtu atakwambia ati usichungulie. Hawa ama hawa, wewe nenda tu chungulia.
Hata kitaka kuingia aingie.
Hata ukitaka wewe ingia, chunguza kaka yangu, chunguza. Sawa eh? Ehe.
Inaendelea kusema watu wote wakasimama.
Wakasimama.
Ezra akamhimidi Bwana.
Ezra Akamhimidi Bwana. Ni nini maana kuhimidi? Yani ni kusifu. Katika lugha ya Kiswahili ukisikia kuhimidi maana yake ni kusifu. Ehe.
Akamhimidi Bwana.
Akasemaje?
Mungu mkuu.
Kwa Kiarabu Waislamu,
Allahu akbar.
Na ndio swala yetu. Swala yetu kitu cha kwanza mpaka tumsifu kwanza Mungu. Allahu akbar.
Fungeni swala nyinyi.
Fungeni swala tayari ya swala hiyo. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Nao watu wote wakaitikia
Amin. Allahu akbar.
Pamoja na kuinama na kuinua mikono yao.
Samia Allahu liman hamida.
Kisha wakainama vichwa vyao,
Akaangalia huku, ehe, Allahu akbar.
Wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Takbir.
Allahu akbar.
Mwalimu, Haraka haraka tukafanya nini?
Niko.
Tukasujudu.
Ndio.
Musa amesujudu, sawa kaka?
Ndio.
Muhammad amefanya nini?
Amesujudu.
Twende kwa Yesu. Yesu anasemaje? 4:10 haraka haraka.
4:10 Mathayo.
Nyinyi rudini nyumbani sasa. Mshaswali mmemaliza. Microphone ila ila ila. Aya sawa. Wameenda. Hawa ni watoto shekhe, si kama mimi na wewe. Wameswali wamemaliza, hao wanaenda wanaweza kupitana hapa.
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu, sikiliza kaka, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana
nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Tulia. Yesu anasema Tumia maiki kaka.
Imeandikwa.
Imemfanyaje?
Imeandikwa.
Ukisikia imeandikwa ni tayari ni kitu ambacho kiko tangu Unajua ni wapi?
mwanzo.
Wakati wa Musa, Daudi, tangu huko nyuma kabla. Unajua Musa alikuja mbele ya nani?
Ya Yesu, si ndio? Na tulikuta Musa alifanya nini?
Alisujudu
Alisujudu. Ndio maana Yesu naye akija anasema kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
wako
Wako.
umwabudu yeye peke yake.
peke yake.
Sawa kaka, hii ndio ibada ambayo inakubalika. Ibada ambayo imekatazwa sasa ni kupiga makofi, kuimba na kufunga macho. Sawa kaka, nikupe ushahidi ha?
Nakuamini.
Nikupe
Unaweza nipa nijulishe
haya, sawa. 16:30 Methali, alafu tayarisha Ayubu
16:30,
alafu tayarisha Ayubu 34:37.
16:30 nimefika mwalimu, inasema afumbaye macho,
Kaka, kanisani mnafunga mfungi
tunafunga wa kuabudu.
wakati wa nini? Wa ibada eh? Yesu alifundisha watu waabudu hivi.
afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza aliyopotoka.
Ndiyo kaka, umesikia Biblia inasema afumbaye macho kusudi lake kuwaza yaliyo potoka.
Hii hapa si mimi,
Sawa mwalimu,
ananiangalia hapo, ngoja kidogo, ameniangalia vibaya, pia anakabia maneno yangu.
Hapana.
ni kweli eh? Ni kweli kaka, umeona eh? La kwanza hilo mwalimu.
Niko
Amos 5:23. Takbir.
Amos,
5:23.
yeah.
Yani tunaenda step by step, step by step, yani mpaka utaelewa. Yani mimi nataka ukitoka hapa umeelewa. Sasa ukikataa kufuata, sisi hatumwa.
Kabisa,
Mimi nitakuwa simo kabisa, maanake siku ukinishika shati nakwambia niachilie, si nilikwambia mimi simo ama sio? Hawa ndio watatushika mashati mbele ya Allah. Wallahi mimi nawaambia Waislamu hao. Haya, tuendelee, soma
sawa sawa,
Amos 5:23.
sawa sawa. Amos 5:23, niko hapo mwalimu.
23. 9:9. Endelea.
Mathayo inasema Amos 5:26 25.
23.
Je, hiyo kweli mwalimu?
5:23 Amos.
23 inasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Kaka, Biblia inasema niondoleeni kelele za nini?
Nyimbo zenu
Nyinyi mnafanya, Mungu si ndio amekataza? Nyinyi mnaimba, muimbi kanisani?
tunaimba
Mnaimba eh? Si ndio? Mungu anasema niondoleeni kelele za maliza.
nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Kwa maana, kwa hivyo Mungu hataki kusikia nini? Yeah?
Hataki kuzisikia hizo,
Tena anapiga kwa anatikisa kichwa namna hii.
ina maana anacheza kabisa,
Yaani hao watu jamani, hii ni raha kabisa.
yaani ni ibada hiyo.
Yaani ni ibada.
Halafu kwa anasemaje? Anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana.
Tena hawa wanaangalia, wewe kaka, tembo ni haramu ama si haramu?
Tembo ni haramu.
Pombe
Pombe ni haramu. Basi kuna mwimbaji mmoja wa Kikristo amehalalisha pombe kupitia nyimbo. Anasema, jiunge na walevi mlewe pombe, leta moja baridi na moja moto, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako, tena mpaka sigara, washa sigara yako, vuta haraka, chukua peremende, ondoa harufu.
chungulia dirishani, hey. Aya.
Yaani ukivuta sigara uchukue peremende ufanye nini? Uondoe harufu, watu wasijue kama umevuta.
Lakini
Angalia, chukua peremende, ondoa harufu, lakini macho macho ya Bwana ni makali mno.
macho ya Bwana makali mno.
Alafu kina mama anamalizia macho macho ya Bwana ni makali mno. Angalia gita sasa. Din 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 din. Bas. Takbir. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Tunaona hebu Waislamu sote tueneni mkono juu.
Hatari kubwa.
Takbir!
Allahu akbar.
Waislamu, leo ni juma ngapi? Leo ni kazi hii inafaa haifai?
Ijumaa.
Inafaa. Wangapi wanasema inafaa? Mkono juu. Chini. Bado jenga vizuri swali lako, sija kuelewa.
Umeuliza aje?
Weka maiki karibu na mdomo.
Kuna saa nimesikia ukiuliza, kwani Yesu alitakuwa mkubwa kuliko Mungu? Kuna siku Yesu alikuwa mdogo, kwani atakuwa mkubwa kuliko Yesu, kuliko Mungu?
Haiwezekani.
Wewe mtoto wako kuna siku atakuwa mkubwa kukuliko.
Haiwezekani.
Alafu
Sasa wewe ndio umekosa kunielewa. Unajua kwa nini?
Eh.
Biblia ndio imesema Yesu ni mkuu, tena Mungu mkuu. Hebu mpe huyo, si mimi aliyosema. Mwalimu, bakia na maiki. Mwalimu, hebu soma Tito 2:13.
Niko.
Wajua wewe unasema mimi ndio nimesema na sio mimi. Yaani tukienda kotini mimi ninatoa ushahidi alafu nakuacha wewe na Biblia yako huko ndani, mimi natoka nakimbia.
Tito 2
Kwa sababu sio mimi alisema, ni Biblia 2:13.
2:13, kitabu cha Tito. Inasema 2:13 Tito inasema Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo
Inasema nini? Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo Sikiliza dada, na mafunuo ya
wa Kristo. utukufu wa Kristo Yesu. Ngoja kidogo, kuna simu inalia. Ah, sawa.
Na mafunuo ya utukufu wa nani?
Utukufu wa Kristo Yesu.
Dada, tunaambiwa na mafunuo ya utukufu wa nani?
Sijasikia.
Haya,
Hebu anza tena.
Haya. Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Na mafunuo Halo.
Anasumbuliwa kazini. Anasumbuliwa kazini.
Mwache aende kwa kazi.
9:9.
Kaka. Kaka.